Ujumbe wetu leo unasema ipo mbegu ya ukuu ndani yako. Niseme mapema kabisa kwamba ujumbe huu wa leo sio wa kila mtu. Leo Mungu anataka kusema na wewe ambaye Mungu ameweka mbegu yake ya ukuu ndani yako. Wewe ambaye moyoni mwako kuna sauti huwa inakushuhudia kwamba Mungu ameweka njozi ya ukuu. Inawezekana wakati mwingine umeota ndoto za kujirudia ukiambatana na watu wenye hadhi katika jamii kama maraisi au mawaziri au viongozi wakubwa. Lakini kinachokushangaza pengine ni hali ulionayo. Ukiangalia kwenye chama hauna umaarufu, pesa huna, unadharaulika, na hata ukipita sehemu hakuna mtu ambaye anaweza akaanza kukuzungumzia, yani you are nobody. Inawezekana hata wazazi hawaoni nafasi yako ya ukuu, kwa hiyo hawakuoneshi dira yoyote wala dira yoyote ya ukuu kwamba baadaye utakuwa kiongozi. Hawaonyeshi dalili, yani wamekudharau, wamekuchukua mtu wa kawaida. Usijali, mbegu ya ukuu haiwekwi na mwanadamu, bali ni Mungu anayeweka. Neno hili linakujia ili kukutia moyo kwamba wewe uiangalie ndoto yako. Na kama ulishazoea kuishi au kuwa na maisha ya kawaida, kula kama kuku, sasa nataka uanze kuishi na kuruka juu kama tai, kwa sababu wewe sio tai, wewe sio kuku. Hata kama umeishi sana na kuku, wewe ni tai. Ndani yako una mbegu ya ukuu, mbegu ya uwezo. Ukuu hauji pasipo maandalizi, hautokei tu kama uyoga, na ni Mungu pekee ndiye anayeandaa wakuu. Hivi hujaiona watu mashuhuri wenye majina na pesa wanaangushwa kwenye vinyang'anyiro na watu ambao usiowategemea kabisa, hata kwenye nafasi za urais? Hujaisikia shuhuda za matajiri wakubwa ambao walishindwa kumaliza masomo ya chuo, wengine idea zao za biashara mwanzoni zilionekana hazina viwango, zikatupwa tu kwenye dustbin. Mungu lazima akupitishe mazingira magumu ya kukataliwa, ya kufanya hivi na vile, ili akuandae. Kwa hiyo kama Mungu ameweka mbegu ya ukuu ndani yako, usiogope kabisa sala kudharauliwa. Usiogope kukatishwa tamaa, usiogope majungu. Wewe cha msingi tunza ndoto yako. Tunza ndoto aliyoiweka Mungu ndani yako. Daudi hakuonekana kama anafaa kuwa mfalme. Baba yake alimpa kazi ya kuchunga mifugo. Kule nyikani Mungu alimfundisha kanuni za uongozi, alimfundisha kupigana vita, kuikabili hofu na mengine mengi. Siku ilipowadia, Mungu ndipo alionyesha watu kwamba ndani ya Daudi ameweka kitu gani. Kiongozi au mtu yoyote mkuu aliyewekwa na Mungu huwa anaandaliwa. Na ukuu au hiyo mbegu ya uongozi mtu anawekewa na Mungu. Kwa hiyo Mungu atakapokupitisha katika mazingira yoyote yale ambayo kwako ni magumu, kwako ni kama vile hayashabiani na ndoto zako, ujue tu Mungu anachofanya ni kukuimarisha. Kwa hiyo usitazame mapito yako, tazama ndoto yako. Mtegemee Mungu pekee, ndio utakapoona matendo yake ya ajabu. Nikwambie tu kwamba utashangaza umati, waliokudharau watakuja ili kuomba msaada kutoka kwako. Basi farijika na neno hilo. Mungu akubariki. Kumbuka, ukibarikiwa usiinue kiburi, maana Mungu huwapinga wenye kiburi na huwapa wanyenyekevu neema. Usishangae ndoto yako, usishangae maono ulionayo, yanawezekana kutimia. Haijalishi unakutana na nini, haijalishi mazingira yanasema nini, lakini ndoto aliyoweka Mungu ndani yako lazima itimie.